Yes bana, ni 20 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambao umeichagua channel hii kwa miongoni kati ya channel ambayo inakwenda kupa habari tofauti tofauti ambazo zinajitokeza ndani na nje mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana kwa mara ya kwanza kabisa YouTube na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa. Fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele nayo pia unaibonyeza. Tukifanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile sasa ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki na kuambia mambo mazuri yanapatikana huku, wafanye kujisogeza kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then natokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Tukifanya hivyo sasa, notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania inakuwa inawafikia kwa muda muafaka kabisa. Yes, one more time, 20 ya mwezi wa tatu 2019 usiku wa kuamkia leo. By the way, tumepata taarifa ambazo sio nzuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Tunamfahamu kwa uzuri kabisa mwanadada mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, namzungumzia Mange Kimambi all the way kutokea Marekani, kaweka makazi kule, lakini pia huyu ni Mtanzania halisi kabisa. Kama wewe ni mfuatiliaji wa burudani tofauti tofauti za kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti, of course utakuwa unamfahamu kwa uzuri kabisa Mange Kimambi ni nani. So Mange Kimambi kwa siku ya jana aliposti voice note fulani hivi, voice note ambazo zimeleta maswali mengi sana, voice note ambazo zimekwenda direct kabisa kwa Juma Lokole. Juma Lokole unamfahamu ni nani? Yes bana, Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wanaendesha page ya umbea kwenye mitandao ya kijamii. Nikizungumzia page ya umbea kwa wale ambao wanafuatilia mambo haya watakuwa wanaelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza, lakini pia ukiachilia tu mbali hilo, Juma Lokole ni best yake kabisa na Esma Platnumz. Tunamfahamu Esma Platnumz ni dada yake na Diamond Platnumz, right? Yeah, sasa Juma Lokole kuna hizo voice note ambazo zimevuja ambazo Mange Kimambi ameziposti kupitia page yake ya Instagram. Unajua zile, yes, Juma Lokole akiwa analilia vitu fulani hivi kutoka kwa mwanaume. Ukumbuke kwamba Juma Lokole mwenyewe ni mwanaume, unajua zile. Yes, sasa sisi tumeamua tukusogezee na pia wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye unakifahamu cha kitu ambacho kinaendelea nao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikukumbushe tu kipindi cha nyuma kuna voice note ambazo ziliwahi kuvuja za mwanamitindo, namzungumzia Hamisa Mobetto, voice note fulani hivi ambazo zilivuja za Hamisa na mganga wakiwa wanafanya njama kwa ajili ya kumroga Diamond Platnumz. Unajua zile, yes, voice note kama zile trend sana, na Juma Lokole ni miongoni kati ya mtu ambaye alizungumzia hizo voice note na kusema kwamba hizo voice note si za kutengenezwa, ni dhahiri kabisa ni sauti ya Hamisa Mobetto na mganga, unajua zile. Sasa kwa hiki kitu ambacho kimemtokea yeye Juma Lokole, atalikwepa vipi hili sasa? Kama zile voice note za mwanzo yeye alisema kwamba zile ni dhahiri kabisa ni sauti ya Hamisa Mobetto, hili au hizi za kwake atazikwepa. Sasa pointi ya msingi ni kuungana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kutokana na hizi voice note. Yes bana, sasa Mange Kimambi kupitia page yake ya Instagram alipopost hizo voice note zikiambatana na picha ya hawa watu ambao Juma Lokole alikuwa anawaambia hayo maneno ambayo yeye alikuwa anawaambia, lakini pia Mange Kimambi alisindikiza na maneno ambayo ilisomeka hivi: mambo ya mimi kuwa Uber driver yanahusu nini bwana? Uber driver ni kazi kama kazi zingine, na kodi nalipa serikalini. Tena nikimaliza shift ya Uber naingia MC Donuts na Flip Burgers. Nikimaliza shift ya burger naingia hoteli moja hivi, naosha vyombo. Nina watoto mimi, I gotta feed them. Bora ungesema nauza madawa, kumbe nafanya kazi halali bwana. Alafu si unaona Uber driver inanunua mawigi yananesanesa tu, si bora sasa umshauri shoga yako Esma aache kuuza vitenge, tuendeshe wote Uber ili aachane na wigi za stiliwaya. Alafu akaweka na emoji fulani hivi za kuchekacheka, akaendelea. Anyways, leo tuongelei kazi ya Mange. Leo tunaongelea wewe kulilia neno fulani vigumu ya wanaume wenzio. Akaweka emoji fulani hivi, anasema hivi, kama ulivyoshabikia voice note za Misa na hizi leo, naomba ushabikie wewe na hao wanaokutumaga tafadhali. Postini na hizi.
mshabikie, mkahojiwe na kwenye TV, mziongelee hizi voice note kama mlivyofanya za Misa. Akatumia neno fulani vigumu. Yes, yamewabana leo hayakujifanya mnafichiana siri ya neno fulani vigumu. Haya leo umeleta evidence isiyopingika. Alafu kuanzia leo usiwaite wananzengo, waite wali wangu. Akaweka emoji fulani hivi za kucheka, then akaendelea na kojoa. Yes, ila Juma sitaki kujua kikalia huwa unaliaje, maana hapo haujaguswa kilio kama chote, utamu hadi kisogoni. Yes, Mange Kimambi akaendelea, lakini pia akaandika eti voice note michezo ya kizamani kwa Misa hukujua voice note ni michezo ya kizamani. Leo unaomba na video, mbona Misa haukumuomba video? Mlichambia hizo hizo voice note. Nasema hivi leo mmenengeneka na hizi voice note kama mlivyofanya kwa Misa pumbavu. Kamaliza hivyo, lakini pia nimeona moja kati ya komenti ya huyu ni mke wake na Rayvanny. Rayvanny ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Rayvanny ni msanii ambaye yuko chini ya lebo ya WCB. Mke wake na Rayvanny alikuja komenti akaandika kuda dadeki, siku hizi hakuna wanaume. Yes, sasa kwa upande wa Juma Lokole kupitia page yake ya Instagram alikuja kujibu tuhuma hizo, ambapo alianza kwa kuweka vidote fulani hivi vya emoji vya kuchekacheka and then akasindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: wewe kwangu ni ndezi yondo sister. Umemaliza mabwana, unakuja na voice sasa. Akaweka emoji fulani za kucheka and then akaendelea, kumbe najua kubembeleza. Akatumia neno fulani jambo sio zuri. Yes, wadada kujeni, niwape somo sasa. Emoji fulani za kuchekacheka, wala hujaniumiza wala kunikomoa. Jitahidi upate na video nikipigwa mtungo hapo mtashtuka haswa, ila kwa voice michezo ya kizamani hiyo. Yes, Juma Lokole akawa amemaliza kivo akisindikiza na emoji za kuchekacheka. Yes, bwana, mimi si msemaji wa hili. Wewe mwenyewe tu ukitizama na kupima unaweza ukawa una jibu lako kichwani kabisa kutokana na hiki kitu ambacho kinaendelea nao kwenye mitandao ya kijamii. Yes, bwana, let me sign out next time. Bye bye.
Mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu, huyo mtu mi nampenda jamani, nimeshachoka. Hizi picha unanitumia si mara ngapi, naziangalia na busu busu tu kila saa. Jamani, hii visa unaipata mwali wangu, nakukatia visa mwali wangu, tunakata tiketi ukatembee jamani, na ila zoezi lako moja tu, ongea na Hilali, nampenda jamani. Mambo haya.